Mwana wa mfalme, hili ndilo tangazo nimewaletea. Sikiza.
Nimetazama kondoo wangu wanavyonitamania mimi, natia nguvu nyumba ya Yuda na ya Yusufu niokoe. Nimetazama kondoo wangu wanavyonitamania mimi, natia nguvu nyumba ya Yuda na ya Yusufu niokoe.
Nasema ni wakati wa kumwomba naye atasikia, kwani watakaoadhibiwa ni wanaowakosesha watu walio wake.
Ombeni Bwana atasikia, ombeni mvua ya masika, yeye afanyaye umeme atawajibu walio wake, nayo hasira yake yawaka moto kuwaadhibu mbuzi ndume, vinyago wanenao ubatili, wachungaji wafarijio bure.
Anaongea na wana wa Efraimu na asema atawafanya shujaa, siogope, simameni imara, mtafurahia.
Na watu wangu wa Efraimu nitawafanya wote mashujaa, na moyo wao utafurahia, kana kwamba ni kwa divai. Watoto wao watashuhudia nilivyoyatenda mimi Bwana, watakusanyika kwa furaha, kwa maana nimewakomboa.
Kama alivyoagana na babako, anasema kila nchi utakayotembea lazima utakuwa mbarikiwa, usiogope.
Nitawapanda kama mbegu katikati ya mataifa, watanikumbuka nchi za mbali, kwani watakaa kwa umoja, huko watakuwa kama shujaa wakanyangao adui zao katika matope ya vitani, kwani mimi nitakuwa pamoja.
Walio nchi ya Misri ya pombe, madawa za kulevya, kuadhibiwa na mashetani usiku na mchana, nasema amekuja kuwatoa huko.
Nitawatoa toka Misri, na fimbo yake itatoweka, walio Ashuru ni watoe na kukausha kiburi chake. Nitawapa nchi ya Gileadi na mazuri yote ya Lebanoni, nitawatia nguvu mi Bwana ya kupiga mawimbi duniani.
Neno la Bwana na Mungu alitimize kama alivyosema. Mungu akubariki.